Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kuhusiana na BABALEVO kuuza gari, BABALEVO leo hii ameamua sasa kuingia kwenye level zingine kabisa. Amenunua gari ambayo watu wanajiuliza nani ambaye ameweza kuhusika hapa kwenye manunuzi ya hii gari. Atakuwa ni bosi wake Diamond Platnumz, atakuwa ni BABALEVO mwenyewe kwa biashara zake na mshahara ambao amekuwa akipewa. Nini ambacho kitakuwa kinaendelea behind the scene? Of course BABALEVO ameweza kushare na sisi kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kitu ambacho kimeweza pia kutudhihirishia kwamba kweli bwana, ile gari ambayo imepostiwa ni gari ya BABALEVO. Na BABALEVO alichokifanya, ameamua pia kuweza kushare na sisi mpaka picha ya kadi ambayo inaonyesha kwamba ile kadi ni kadi ya kwake na gari ambalo amenunua ni gari pia la kwake. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, BABALEVO ameweza kushare na sisi vitu viwili kwa mpigo. Ameshare picha ya gari aina ya Audi kama ambavyo Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaiona pia, lakini baadaye pia akaja akashare na sisi picha ambayo inaonyesha kadi ya gari kwa pamoja. Inaanza picha ya gari, inakuja baadaye kadi ya gari. Na kwa kile ambacho ninakisoma hapa na kwa kile pia ambacho BABALEVO ameweza kukiandika, inaashiria kwamba hii gari huenda ni gari ambayo amenunuliwa na bosi ambaye bado hatujamfahamu. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo ameweza kujitokeza mitandaoni ilikuwa ni kuhusiana na hii gari kuweza kununuliwa na mtu mwingine wa karibu na BABALEVO, yani bosi wake, then baadaye akawa amempatia. Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanazungumza vingi, kila mmoja akijaribu kuzungumza kile ambacho yeye anakiona kwamba ni sahihi kwa upande wake. Lakini ukija kusoma hiki ambacho BABALEVO Mwana HAS_BILLION amekiandika kwenye ukurasa wake huu mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kinaashiria kwamba furaha ya BABALEVO imekuwa ni kubwa mara baada ya kuweza kununua gari kama hii ya kifahari. By the way, Audi ni miongoni mwa gari ambazo ni za gharama kwa kiasi chake. Kwa hiyo mtu kuja kuimiliki gari kama hii ni lazima atakuwa amepambana haswa haswa mpaka kuja kufikia hatua kuweza kuimiliki. Na kwa upande pia BABALEVO inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ameweza kupambana mpaka kuja kufikia hatua kuweza kuimiliki, na akashare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ili nasi pia tuweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuipambania. Kwa upande wa BABALEVO ameandika ujumbe huu hapa mahususi kabisa kwa ajili ya mashabiki wake. Asante Mungu, new baby is in town. Bwana alivyoandika, asante Mungu, new baby in town, so thanks. Na akawa anaonyesha pia namna ambavyo remote ya gari ameshikilia, lakini ufunguo wa gari ameushikilia, lakini pia akaonyesha ile eneo ambalo ni dashboard ya mbele inayoonyesha alama ya Audi ambao wanamiliki gari aina hii, nadhani watakuwa wanatambua vizuri. Kuna O fulani hivi kama nne ambazo zimeunganishwa kwa pamoja. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kusoma baadhi ya comment za wadau mara baada ya BABALEVO kuweza kununua. Watu wakaja hapa wakawa wanahitaji kumfahamu boss bwana. Bwana naomba kumfahamu boss, lakini pia kwa BABALEVO akawa anawajibu na kuambia hamna kitu nyie. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza hapa, wadau wakaja kuzungumza, ni comment ya KJ Muka anasema WCB kuna faida sana ndugu yangu. Lakini pia JK anasema msemaji wa Yanga upande wa mashabiki, tunakuomba mpasue Mwijaku anasumbua. Bwana, mambo ya watani wa jadi. Lakini pia kutoka kwa Mlingoti underscore TZ anasema hiyo gari mbona ni ya mkopo vile, akachekelea pia. Chawa pekee mwenye mafanikio East Africa na kati ni moja kati ya comment pia ambayo HAS_BILLION ambayo nimeipokea hapa kutoka kwa shabiki ambaye anamshabikia BABALEVO. Nimeipata pia Mandri anasema kumbe unaitwa Chipando. Ni moja kati pia comment ambayo nimeweza kuipokea right now. Nimeipata pia comment nyingine kutoka kwa Hawa anasema hivi, ndio Mwijaku asipoview mtumie WhatsApp. Yani Mwijaku asipoview basi aweze Kutumiwa WhatsApp. Nimeipata pia comment nyingine kutoka kwa Mwaki underscore Msafi, amekuja hapa akachekelea. Justin White amekuja akasema habari wanayo kina Mwijaku na kina IST zao, yani Mwijaku anatumia gari aina ya IST. Kuna mtu anaitwa Akitari akasema subiri jambazi wa da aiteke uanze kulialia. Moja kati ya comment pia ambayo ameweza kujitokeza. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kuna mtu ambaye amesema hivi, baada ya siku tu tutakuona tena umepanda kwenye bodaboda. Bwana ni hatari sana. Lakini pia oi nioni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza hapa kuweza kumpongeza. Kwa mfano kuna huyu mtu ambaye ni shabiki yake anaitwa Kerry, anaitwa Kerry ya Kelly. Kerry anasema congrats Baba Levo kwa hiyo hatua ambayo umeweza kuiendea. Lakini Nasanyo anamwambia ndo ukauze tena eh? Studio scale ya kwanza uliuza. Lakini pia wengine akasema aliweza kuiweka bondi mara baada ya kuweza kubeti, so gari ikachukuliwa. Watu akasema mambo mengi sana. Lakini pia kuna mwingine amekuja hapa anaitwa Mwana Baroka, anasema hivi, wewe hauchelewi kwenda kucheza kamari, sasa nenda ukachezee na hii uone. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea kutumia akaunti yake Mama Zedi hii ya Instagram, nami kanibidi pia niweze kuisogeza kwa ajili yako. Samson yeye anasema hivi, bora ulivyo watukana hao ambao wanaona kama vile hawezi kununua. So ni moja kati pia ya big time ambayo nimeipokea, ikanibidi pia niweze kushare na wana HAS_BILLION aweze kutambua kile ambacho kinaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.